Jambo bwana mtangazaji wa Baraka One TV, Mwangaza TV. Nachukua nafasi hii ndogo kwa kujibu voice ambayo imetumwa na Honorable Bitakwira Bionaize Justin. Honorable Bitakwira Justin ametuma voice ambayo amejumuisha kuwajumuisha wazalendo wote wa Kongo kwa jumla. Na ile hali tukiangalia katika katiba ya Kongo inatuonyesha ya kwamba kosa iko individuel na kosa iko personnel. Kwa sababu gani? Mimi nafikiri dalili ambazo amegusia kuonyesha wazalendo wako wanapiga masasi na masasi hiyo inaumiza population. Mimi nafikiri wazalendo ambao iko wako wanapiga masasi angepasha onyesha wazi kama ni husia ambao anahusia, kama ni shauri ambayo anashauria, angepashwa kucibler directement wazalendo wa territoire ya Uvira. Kwa sababu gani? Tatizo kama hii ambayo limetokea, mimi nachukua kwanza nafasi kujibu aiza kukosoa Honorable Bitakwira Bionaize Justin kama vile porte-parole wa wazalendo ya territoire ya Kabare et pour la deuxième fois kama vile observance wa General Abdou Matata Panda wa Lubarika. Mimi nafikiri katika kusema kwake ametaja majemedari ambao anawajua katika territoire ya Uvira. Ametaja Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, ametaja Mheshimiwa Mon General Rene Itongwa, ametaja Makanaki, ametaja Kamama, ametaja Ngoma Nzito. Mimi nafikiri katika hawa watu ambao wametaja, yani hawa ndio wazalendo wa wajemedari wa wazalendo anaowajua ambao wana vikosi hapa Uvira. Na ni lazima kama ni ushauri ambao angetoa ushauri kwa wazalendo wa territoire ya Uvira, aiza kwa wazalendo wa jemedari fulani, kwa sababu mzalendo mmoja akifanya kosa haitawakamata wazalendo wote kwa jumla, na wazalendo wa jemedari fulani wakifanya kosa halitawakamata wazalendo wote kwa jumla, kwa sababu kosa iko individual. Mimi kama vile observance wa General Abdou Matata Panda wa Lubarika, ijapokuwa General Abdou ni mtu wa territoire ya Uvira, lakini hana kikosi katika ville ya Uvira. General Abdou anaanzia kudéployer basoda Ndolera, Luvungi, Lubarika, Munanira, Nyangezi, Kamanyola na kuendelea. Kwa sababu gani? Wazalendo ambao wanafanya hivi vitu kama anavyosema ni wazalendo wanaokaa katika ville ya Uvira, na General Abdou hana hata peloton ou bien section ya wasoda mu ville nzima ya Uvira. Kwa sababu gani? Ikiwa wazalendo wa jemedari fulani watafanya tatizo katika mji wa Uvira, hatajumuisha kuonyesha kama ni wazalendo wote ndo wanaofanya ile vitu. Hapana, lazima kwanza yeye kama vile honorable, yeye kama vile mheshimiwa, kama vile notable wa Uvira, lazima kwanza afanye recherche, ajue ni wazalendo gani ambao wanafanya vitu kama na hivi. Mimi nanukulu kwanza hapa awali katika hutuba ambayo aliifanya Uvira, kwanza alionyeshaga kuwa wale ambao walisaliti province ya Sud Kivu ni Wamushi. Lakini sasa leo tukiangalia bebiko kumafro avance zenye hazina vitu kama na hivi ambavyo hakuna masasi baina ya wao, zote zinafungiwa na Bamushi, kuanzia Nyangezi, Kaziba, Walungu, Kabare nzima yote kwa jumla. Pale kuko wazalendo na wanafanya uzalendo na wanapambana na adui.
Na ni wazalendo ambao hawajawahi kupewa silaha na serikali ya Kongo, ni wazalendo ambao hawana usapoti na serikali ya Kongo. Wazalendo wa Kabare hawapate ration kama vile wazalendo wa Uvira wanapata ration kutoka kule kunani ya carburant, lakini wazalendo wenye wako imara na wako katika msimamo. Na ndio maana wakati Honorable Justin Bitakwira Bionaizi anatoa husia, lazima acible directement wazalendo wa territoire yetu ya Uvira, kwa sababu kosa la wazalendo wa territoire la Uvira hata valisha wazalendo wote kwa jumla, hata haribisha honneur ya wazalendo wote kwa jumla, hapana, kwa sababu kosa iko individuel. Ijapokuwa mimi nimesema wazalendo wa Uvira, lakini katika hao wazalendo wa Uvira tena namtoa General Abdul Matata Panda kwa sababu hana hata askari 10 katika mji wa Uvira. Maskari wake wote wako mumafront avancé, wote wako déployés. Na ndio maana wakati mtu analaumu, laumu ya mtu mmoja usiivalishe watu wote. Lawama ya wazalendo wa ville ya Uvira isichukue kuharibu honneur ou bien réputation ya wazalendo wa Kongo yote kwa jumla. Merci bwana mtangazaji wa Baraka One TV, Mwangaza TV. Nimetoa hii majibu kupitia Baraka One TV kwa sababu Honorable Bitakwira Bionais mwenyewe amesema kuwa anafata dalili zote za wazalendo kupitia TikTok, WhatsApp, YouTube, na ndio maana mimi nimejibu kwa njia ya Mwangaza TV, Baraka TV, ili majibu haya yamufikie Mheshimiwa Honorable Justin Bitakwira. Kumaliza bwana mtangazaji, mimi nasema kwa upande wa wazalendo, wazalendo walikuwa wamejitolea kinagaubaga na walikuwa wamekubali kukufia patrie yao. Lakini bwana mtangazaji, tusikuwe tunasahau kama mzalendo ni réserviste, manake ukau FARDC anapigana usiku na mchana, njo inatakiwa mzalendo aje amsaidie FARDC. Lakini ukiangalia leo sasa vita ambayo tunapigana, mzalendo njo iko kipawa mbele, njo iko kwenye mstari wa mbele, lakini huu mzalendo hapewi armement, hapewi salaire, hapewi ration, yani ni raia ambaye kabisa amekubali kujitolea. Bwana mtangazaji, mimi kwa kumaliza, niko naendelea kujuta kwa sababu serikali yetu ya Kinshasa inaendelea kutegemea cessez-le-feu, inaendelea kutegemea mikataba ambayo walisaini Doha, lakini ukiangalia sasa AFC M23 haijali na ile mikataba. Tulifanya mawasiliano na wale ambao wako Bukavu, wanakuambia muda wowote ule M23 iko naingiza maskari kupitia frontière ya Ruzizi 1, kupitia frontière ya Ruzizi D, kukuya renforcer Mwenga na Walungu na Kabare, lakini sisi serikali yetu inaendelea kutegemea cessez-le-feu. Kwa hiyo bwana mtangazaji, ikiwa serikali swala kama na hili halijachukua serikali haichukue hatua, we mwenyewe unajua mzalendo ni raia bwana, na raia haezi kuwa na nguvu kama vile serikali. Na unajua kama hii AFC M23 ni karibuni nchi 14 ambazo tunapambana nazo. Kwa hiyo bwana mzalendo, bwana mtangazaji, kitu ambacho kiko pale, mimi na wewe ni kuendelea kuilalamikia serikali, kwa sababu serikali ndio baba, na sisi hatutaenda kupigana vita mikono mitupu. Mwenzako anakuja na drone, anakuja na mortier, anakuja na silaha ya kila aina. Vipi utapambana naye? Unajua wazalendo wengi wanaenda vitani hawana hata AK47. Wengine wanakutana wako na mkuki, wengine wanakutana wako na mpanga, wengine wanakutana na fimbo, tena wanaenda na njaa, bwana mtangazaji. Kwa hiyo ndugu yangu, ni kuendelea tu kuilalamikia serikali, kwa sababu serikali yetu isipokuwa makini, mimi naona kama kule mbele matokeo yatakuwa ni mabaya zaidi, bwana mtangazaji. Merci, basi nashukuru.